Agasti 19, 2022 imetoka moja kati ya filamu pendwa sana na ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wa filamu duniani kote. Inakwenda kwa jina la Beast, ambayo imechezwa na nguli wa filamu anayefahamika kwa jina la Idris Elba. Moja kati ya matukio makubwa kutoka kwenye uandaaji wa filamu hiyo ni hili hapa, mtoto wa kike wa star huyo anayefahamika kwa jina la Isan Elba kushiriki kwenye usahili wa kucheza nafasi ya kama mtoto, lakini alitoswa kutokana na kutofiti kwenye uhusika huo. Kupitia kipindi cha Breakfast Club cha nchini Marekani, Idris Elba ameligusia hilo na alishangaza watu baada ya kusema kuwa alinuniwa na mtoto wake kwa wiki 3, kisa tu mtoto huyo kukosa nafasi ya kucheza kama mtoto wa Idris Elba, na kukosa kwake kulitokana na kutokidhi ile chemistry haikuwepo kati yake na baba yake katika kucheza uhusika huo pale ambapo usahili ulikuwa unafanyika. Nikinukuu kile ambacho amekisema Idris Elba, amesema kwamba kitu cha kushangaza ni kwamba mtoto wangu alishiriki kwenye usahili lakini hakupita. Lilikuwa ni swala la uhusiano mzuri kati yangu na mtoto wangu, jambo ambalo lilionekana kutokuwa sawa kama vile lilivyotakiwa. Ninachoshukuru ni kuwa pamoja na kukosa nafasi hiyo, lakini alihudhuria kwenye uzinduzi wa filamu hiyo. Hayo ndiyo maneno ya Idris Elba akielezea jinsi ambavyo mtoto wake aliikosa nafasi ya kucheza kama mtoto wake. Sasa ukiachilia mbali utoto kwamba yeye ni baba yake, lakini kwenye filamu hii ya Beast, mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Isan Elba alipaswa kucheza nafasi ya kama mtoto na alishiriki katika usahili wa kutafuta wahusika mbalimbali ambao wangecheza katika filamu hiyo, na mtoto huyo alikosa. Baada ya kukosa, alimnunia baba yake kwa takribani wiki 3. Lakini pamoja na hayo yote mtoto alishiriki katika uzinduzi wa filamu hiyo. Ni jambo ambalo kwa upande wake Idris Elba limemvutia sana na kumpongeza mtoto wake huyo wa kike ambaye ameonekana kuwa na kiu ya kutaka kuwa muigizaji, lakini ni kama vile mambo yanakataa bwana. Sio kila mtoto anaweza kafuata talanta ya baba yake, mengine Mungu anatoa kwa nafasi yake. Niambie wewe, unaweza kumpiga chini mtoto wako kwa sababu tu hajafiti kwenye nafasi fulani? Lakini pia nikujuze tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwala Bet. Gwala Bet anakuambia kwamba mpaka kieleweke, show ni moja tu mjini toka kampuni ya kwanza na ya kipekee nchini Tanzania inayokwenda kwa jina la Gwala Bet. Beti bure kila siku mpaka kieleweke na Gwala Bet. Kwa habari zaidi kuhusiana na Gwala Bet unaweza kuwatembelea kupitia ukurasa wao wa Instagram unaopatikana kama Gwala Bet.